Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. E bwana, leo watu wa Simba wamefurahia kila kona ya dunia, kona ya Afrika, kona ya Tanzania. Naungana hapa na shabiki wa Simba Mateleka kwenda kushuhudia furaha yake ambayo ako nayo ama anayo baada ya mnyama Simba kutinga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa Simba rasmi watakutana na Stellenbosch, timu kutoka kule nchini Afrika ya Kusini, baada ya Zamalek kuondoshwa nyumbani kwao pale jijini Cairo. Bwana, habari za muda huu?
Habari mzuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda bwana.
Aisee, mambo safi kabisa aisee.
Bwana, umepiga sana kelele, umeongea sana wewe.
Leo na furaha kubwa sana. Kwanza silali leo, kwanza silali, kwanza silali.
Ulale.
Silali, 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 silali. Mpaka asubuhi. Silali kabisa.
Uweze kulala.
Kabisa kabisa. Yaani furaha nilikuwa nayo leo. Hata Ahmed Ally ana furaha kama hii.
Wewe.
Ahmed Ally amelia pale. Amelia kwa furaha uwanjani. Mimi silii ila silali.
Ulale.
Nina furaha.
Una furaha.
Silali mpaka asubuhi.
Bwana, tuanze kuangazia mchezo wenyewe ambao Simba mnyama amefanya makubwa, amefanya mauaji ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Simba mnyama amefanya aggregate goli mbili kipindi cha kwanza, zikadumu hizo mpaka dakika 90. Mkafika tu ya mikwaju ya penalty. Pilipili Camara ameibuka kwa shujaa sana leo, akidaka mikwaju ya penalty kwa ushujaa mkubwa, kabla ya Shomari Kapombe Baba Esther kupiga penalty ya mwisho na kuwafanya Simba muibuke na ushindi kwa maana ya kutinga hatua ya nusu fainali kibabe sana.
Penalty ya mwisho.
Bwana, umeonaje mchezo wa leo?
Kwanza jana nilikwambia kwenye interview yako ndugu Mnyasa Media, mwandishi makini sana, mwenye kuhoji vizuri, unafuatilia michuano yote ya Afrika. Mimi nimekuambia Mnyasa kwamba watake wasitake, watake wasitake, Simba anavuka.
Watake?
Hii tunavuka. Tulisema na tukubahatisha,
Kampeni ilikuwa mnasema hii tunavuka na imekuwa.
tunavuka. Na tukuanza jana kampeni hiyo. Tulivyotoka Misri, tulivyotua hapa, semaji likaanza na Mbezi kwamba hii tunavuka, na tukasema Simba tuwe wamoja. Wazee wakaanza, wakaja viongozi, wakaja wachezaji wa zamani, wakapewa mpaka tiketi 3,000 wachezaji wa zamani, kwamba wasigubuguziwe wanakwenda kumuona mnyama anatinga nusu fainali. Simba hatukutaka unyonge, sawa? Tumechukua tiketi na uwanja umejaa, mwenye muona uwanja full house. Hiyo ndio Simba mnyama akitaka kuvuka robo nusu fainali, hakuna wa kumzuia,
Mnyama akitaka kuvuka nusu fainali.
hakuna wa kumzuia Simba hata siku kidogo.
Bwana, tuanze na kumwangalia Elie Mpanzu mwenyewe, semaji lenu wa Mediala anamuita Volcano, akifanya makubwa hii leo akiweza kupachika bao la kwanza kabla la steka refu kuliko goli Steven Desse Mukwala akiruka hewani akiganda kwa dakika chache, sekunde chache hivi na kuweka mpira kimiani na kulevo aggregate.
Ahmed Ally anasema hivi Volcano, mimi naongezea hii mashine ya hela inatembea yenyewe.
Bwana Bwana
Mashine ya hela ya kuhesabu hela, mashine ya hela inatembea yenyewe. Ndio Elia Kebisawala Mpanzu.
inatembea yenyewe Mpanzu. Wana Simba nyinyi mmekuwa na furaha sana siku ya leo.
Ndio maana kwamba silali leo, silali kwa sababu nina furaha.
Ulale leo.
Tumesema mengi, watu wakasema mengi, nyuma mwiko wakasema mengi, nyuma mwiko ametukana sana, wamesema mengi nyuma mwiko kwenye interview zetu. Tunaposema Simba hatoki mtu kwa Mkapa, wakatusema sana. Leo tunawaambia sasa, Simba amekwenda nusu fainali, hakuna wa kumzuia.
Bwana, watu wanauliza mtaani, hamkupeleka basi la mbuzi?
Wameona kuna basi la mbuzi pale. Tumesema tumemuita Mtume Mwamposa Bulldozer aombe mafuta ya mpako akafanye kazi, mafuta ya mpako. Tuondoe Bulldozer, Mtume Mwamposa aombe Simba ifanye vizuri. Sheikh mkuu wa Dar es Salaam Sheikh Waridi aombe Simba ifanye vizuri. Tumeenda mkuu wa mkoa wa Mwanza aombe Simba ifanye vizuri, na watu wote wakaitika kwa pamoja, Simba ikawa moja. Watu maarufu wakaja wakaiunga mkono Simba, zeni Simba imefanya vizuri.
Wana Simba nyinyi mmefanya ubaya ubwela sana leo.
Huo ndio kauli mbiu ya Simba, ubaya bwela. Ubaya bwela unaanza nje na ndani. Sisi kule tuliwaachia ili wao wajione wanafaa kushindana na Simba.
Ila tukawaambia wakirudi nyumbani, iwe mvua, iwe jua, Simba anakwenda nusu finali. Na ndivyo umeona leo mtangazaji.
Bwana, watu wengi walikuwa na beza kwamba Simba hamwezi kupindua meza, lakini imepindua meza kibabe sana hii leo na kufanya Zamalek na Al Masry wote wawe nje, maana naye katolewa kule nchini Misri. Bwana, watu wa Simba, nini siri yenu ya ushindi wa leo mpaka mnafanya haya makubwa?
Siri kubwa ya ushindi wa leo, tulisema kwamba si kwanza tu wa moja. Ile slogan ya nguvu moja tulitumia kwenye mechi ya Al Masry hapa nyumbani. Nguvu moja. Ukaona pale viongozi wengi wa Simba, kina Sano, kina Dalali, kina nani, wote uliwakuta pale, kina Njovu, wote uliwakuta pale viongozi wa Simba. Walishiriki kuhakikisha Simba inafanya vizuri. Semaji wetu, semaji la CAF, Ahmed Ally, semaji la Afrika, semaji yenye washabiki waliopewa tunzo na CAF kuwa mashabiki bora, limesema iwe jua iwe mvua, Simba tunavuka. Na ndio maana akaanza vikao harambee, kutembea kwenye matawi mbalimbali kuhakikisha Simba inafanya vizuri. Na leo hii Ahmed Ally hajalia bure. Hajalia bure pale uwanjani. Amelia kwa furaha, yale aliyoyataka yeye ndiyo yamefanikiwa. Hakulia kwa furaha. Hakulia kwa hasira. Kalia kwa furaha Ahmed Ally.
Manake ndio ubaya ubwela.
Huo ndio ubaya ubwela. Tunawaambia nyuma mwiko, Simba haishikiki. Na hilo walosema wao pale kwamba waliotuzuia uwanjani tusiingie, imewasaidia. Hizi tungewapiga 7.
Ah, bwana.
Waliotuzuia pale ile. Wakasema tuna vimbuzi, tuna vizee wenye kofia fupi. Sijui tumecheza kwenye gari. Wakatuzuia. Ile mechi walikuwa wanaumia na hii Waarabu wanaumia, Simba anasonga mbele.
Bwana, jana ulisema kwamba Waarabu kwenda Benjamin Mkapa kufanya mazoezi kwa kupita mlango wa nyuma, ukasema kwamba wameyakanyaga.
Umekubali eh? Sasa hapo umeniunga mkono mimi.
Na leo
Kwamba ulisikia nilichokiongea jana. Nilisema kwamba wameshinda kuingia mlango wa mbele, wakasema kuna mafuta Mwamposa. Wakapita mlango wa nyuma, wameingia choo cha kike.
Wewe.
Na ni kweli wameingia choo cha kike. Wamelegea ndani uwanjani.
Wewe.
Wamekuwa kama mabebe ndio uwanjani unaona.
Bwana.
Tumewafunga wakiwa wanaangalia, wakatafuta penalty. Tukawaambia twende kwenye penalty. Yaani Simba hii haishikiki. Twende kwenye penalty. Wamekosa wao, tumeshinda penalty 4, wao penalty 1. Hiyo ndio Simba ya ubaya ubwela inaongozwa na kocha Fadlu Davids.
Bwana, kocha Davids Fadlu manake sasa anakwenda nyumbani kwake Afrika Kusini kucheza na Stellenbosch, timu ya nyumbani kwake. Bwana, huyu ni mtani mkubwa sana kwake. Kuna bidi akawamaliza hata nyumbani kwake. Bwana, Simba inavuka kwenda finali sasa.
Kwanza mimi nilimtaka Mwarabu. Nilimtaka Zamalek nimuonyeshe tena. Kama nilimvua ubingwa ule wa Afrika, nataka nimvue na ubingwa, nimvue tena hapa atoke. Nimtoe kwenye mashindano ya shirikisho. Tubaki wenyewe Simba Sports Club na watu wengine wa kawaida. Lakini bahati yake kakimbia Zamalek. Sio kama ametolewa je? Yule kakimbia.
Wewe.
Wewe Simba hii. Sio Simba ya mchezo. Hii Simba hii achana nayo. Kakimbia Yanga. Itakuwa Zamalek.
Bwana.
Yanga mlango amefunga mlango Simba asiingie. Itakuwa Zamalek. Achana nayo Simba hii. Hii Simba ni ya ajabu. Simba hii ina mambo ambayo Yanga akiyachungulia kwenye darubini anajua Yanga anapigwa 8 6 7. Akasema hamna kucheza. Zamalek nao wameangalia. Leo mechi imechezwa kwao, unajua ile mechi. Sio South Africa ile. Kule bila bila hujametoka. Wamecheza kwao. Zamalek kufunga goli moja kwao. Zamalek unajua wewe?
Amefunga nyumbani bwana.
Hii nyumbani. Yule kakimbia Simba.
Bwana.
Mimi nakwambia, kaangalia mpira wa Al Masry saa 12 nikauona umeisha. Simba kashinda kafunga Al Masry kwa penalti. Kapigwa 2-2 Al Masry. Akaomba penalti. Ile inaitwa unaomba po. Kaomba po juu ya Al Masry. Ile po ile kwenye penalti. Akapigwa geti kwenye penalti.
Ina maana Ina maana Zamalek kamkimbia mnyama Simba.
Kaondoka mashindano. Kamkimbia mnyama Simba. Akufungwa kwa bahati mbaya. Mimi nakwambia, akufungwa kwa bahati mbaya Zamalek. Kakimbia. Sasa tumwambia huyo msauzi tunamfunga, Simba achukua ubingwa wa shirikisho. Yaani tumedhamiria, yaani ubaya ubwela huu kwenye ubingwa wa shirikisho na ubingwa wa ligi. Kesho Yanga anafungwa na Azam au anatoa draw, Simba hao Safari.
Wewe. Kesho Azam
Anamfunga Yanga, anatoa draw, Simba hao tunasafiri.
Wewe.
Shirikisho ubingwa, ubingwa wa ligi, vidume wa Tanzania na vidume wa Afrika.
Bwana, shukrani sana.
Asante.